Na wanasiasa wachanga katika masuala ya siasa, masuala ya kijamii pamoja na uchumi na kijamii. Tumezalisha raia makini ambao wenyewe wamepata mafunzo, elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura, mambo ya elimu ya uongozi na namna ya kuweza kushawishi mabadiliko katika jamii. Kwa kufanya hivyo, tumezalisha waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na vile vile wanaharakati mbalimbali ambao wametokana na kazi hii ya kujenga uwezo wa kisiasa na kijamii. Tumeshawishi mabadiliko ya sheria, tumeweza kwenda bungeni, tumekwenda wizara husika na maofisi ambayo yapo yanaongoza nchi hii kwa ajili ya kupigania sera nzuri kwa ajili ya maendeleo ya vijana, sheria zinazohusiana na ujumuishi wa watu kama watu wenye ulemavu, vijana pamoja na wanawake waweze kushiriki kwenye mambo ya umma ikiwemo siasa pamoja na mambo ya uchaguzi. Na sheria hizo zimefanyika, na tuliposhawishi mambo ya sheria, mojawapo naweza nikawapa ni kwamba tulifanya programu ya kuimarisha kazi zenye staha katika sekta ya usafirishaji ikiwemo bodaboda, na hivyo tukaanza kusafiri na baadhi ya bodaboda tulienda nao mpaka Dodoma kujitetea mbele ya wizara husika kwamba ada wanazotozwa wakifanya makosa ilikuwa shilingi 30,000 kama nakumbuka, ataia akamatwe ama basi likamatwe, bei ilikuwa moja, eti amekosea traffic. Lakini baadaye sasa unaona, baada ya ushawishi wetu kushirikiana na wenzetu, siku hizi unaona bodaboda akikamatwa anatozwa shilingi 10,000 kama amefanya makosa, sio tena 30,000.
Kwenye mitandao ya kijamii mtu anaingia anachukua taarifa zako, yaani kwa mfano wewe unaitwa Bwana Juma, yeye pia anaenda kufungua account labda Instagram, anaiandika Juma na anaiwekea picha za Juma, alafu anaenda kumkwaza mtu mwingine kwa kutumia taarifa zako. Kwa hiyo yule anayekwazwa anajua kwamba aliyemfanyia hivi vitu ni nani? Ni Juma, lakini kumbe si.
Juma,
Kwa hiyo ndio tunaita nini? Impersonation.
labda toka
Kubwa tu ni kwamba ni watu bado hawana utayari wa kufunguka kuhusiana na hayo mambo, kwa sababu hawana elimu. Yaani ni kama vile watu hawaelewi kwamba nikifanyiwa hiki kitu nifanye nini. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kuzungumza na watu ni kama bado wanakushangaa, hawaelewi ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tunahitaji sana hawa watu wapate elimu ya mambo ya kimtandao ili tuweze kulitokomeza lote kwa wakati mmoja. Na tumeanza kupata baadhi ya kesi ambazo watu wanaleta malalamiko yao kuhusiana na unyanyasaji wa kimtandao, lakini bado ni kwa kiasi kidogo sana, ambapo tunatoa wito kwa mashirika mengine na wadau wengine ambao wanauelewa kuhusiana na mambo ya ukatili wa kimtandao waweze kuwaelimisha wanajamii kwa ujumla, ili tuweze kupata mwitikio mkubwa zaidi, tuweze kuwafikia watu wengi sana hata wa vijijini huko. Sasa hivi ni chache sana ambao wanakaa mijini, hatujafika vijijini kule na mikoani mingine kule. Kwa hiyo nadhani bado tunahitaji nguvu kubwa sana na support kutoka kwa wadau wengine pia wanaojihusisha na mambo ya kimtandao.
Asante. Una ziada bwana nani? Wewe mwenyewe tu,
Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni aina ya ukatili au unyanyasaji ambao una aim unaenda moja kwa moja kumdhalilisha mtu au kumkwaza, aidha kwa njia ya matusi, video za utupu au mfano kejeli. Kwa mfano watu wengi sana ambao ni wahanga wa haya mambo ni wanasiasa, watu maarufu pamoja na wanawake sana, tofauti na wanaume. Ukiangalia kwenye takwimu zilizotolewa ni kwamba 71% ya wahanga wa ukatili wa kimtandao ni wanawake kuliko wanaume. 57% iliyobaki ndo wanaume. Na wenyewe wanaume pia wamekuwa categorized. Sasa wengi wanaopitia hiki ni vijana kuanzia miaka 14 hadi miaka 21. Kwa kuna aina nyingi nyingi sana za ukatili wa kimtandao. Kuna vitu tunaviita cyberbullying, kuna harassment, kuna cyber sextortion, kuna impersonation, kuna viko vingi sana ambavyo naweza
labda unaweza ukatupa.
Bado imepungua kwa kiasi, lakini bado tunaipigia kelele. Na pia kuna changamoto nyingine pia ya kupata jumbe mbalimbali ambazo mtu huzihitaji kwenye simu yako. Pia hiyo ni changamoto ambayo pia tunahitaji pia kuitolea kuipatia suluhu yake.
Lakini pia kuna habari ambazo unaweza ukaletewa ujumbe, yani ukaletewa ujumbe ambao hutaki, yani sio ridhaa yako, kwamba mtu anakupigia simu kwamba naomba unipe vitambulisho vyako, mimi ni mkurugenzi wa mahali fulani, nataka kukuajiri, sijui. Yani wewe mwenyewe hutamani hata kwanza kupata ajira, ni mfanya biashara, lakini unatakiwa kwenda kupata ajira. Kwa hiyo ujumbe huo pia haukuhusu. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni katika baadhi ya maeneo unakuta mitandao haipatikani kabisa au inapatikana kwa shida sana. Hii pia nayo ni changamoto kubwa tu. Nadhani nyinyi, mimi nachokoza tu, mtatupa changamoto nyingi na zipo nyingi. Hizi ni chache na zipo nyingi ambazo mtatupatia. Nadhani kuna
Ya vyombo hivi vya mawasiliano. Tumeletewa simu hizi za kiganjani, mtu anazungumza naye mtu yuko Marekani leo mtu anazungumza naye hapa. Jambo lilikuwa sio rahisi, lakini bahati mbaya baadhi yetu au baadhi ya watu wanaitumia vibaya hii, kutumia kutukana watu au kutukana shirika au kuona kwamba mtu anamwadhibu mtu kwa njia hiyo, sio sahihi. Sasa natarajia kwamba shirika hili sasa limeanza kitu kama hichi, tutaendelea kuamua kwamba chombo hichi ni muhimu kwa maendeleo, si kwa sababu ya magomvi au kutukanana au kujifanya wewe mjuaji. Asanteni sana.
Mawasiliano, kutetea haki za watumiaji wa mawasiliano na kufanya mashauriano na wadau mbalimbali katika sekta ikiwemo serikali, mamlaka, watoa huduma na makundi mengine ya watumiaji. Ndio majukumu yetu. Yapo mengi majukumu yetu.
Hapa watoto wetu nao wanatunyanyapaa sisi tusiosoma. Unamtuma kutoa pesa, umetumwa na mwanao, pengine yuko Marekani au Swaziland au Australia. Kijana wako anaenda kabisa, anatoa ile, anakuambia mama, makato ni mengi. Baada ya kupata 100,000 nakuletea 50, 50 kibindoni. Wewe unasema nashukuru. Sasa tupewe elimu na nyinyi wa YPC mnaoshughulika na vijana, hao vijana ni majanga. Mtoe elimu na tuchukue matimu yaende huko vijijini yakaelimishe wazazi. Wanatengeneza, wanapotea, wanapoteza vitu vingi na wanakwazika, hata amani hawana.